Haya bwana Mulee, stori za ghost unatupeleka pande gani?
Niko Uganda. Kuna jamaa sijui alikuwa anatafuta rekodi ya watoto ama ni vipi. Huyu jamaa ana bibi 12 na watoto 102. One or two children. Sasa vile maisha imekuwa magumu, hata yeye mwenyewe amelemewa. Anaanza kusema kwamba vile amelemewa sasa hivi ameweka wake wote katika mpango wa family planning. Hataki watoto wengine, anasema maisha imemzidi. In fact alikuwa anaomba msaada kama watu wanaweza msaidia one or two children. Na unajua anasema kwamba hata watoto wengine hawajui majina. Sasa nilikuwa nashangaa Gidi, hata kama uko na mali vipi, lazima uzae watoto wengi hivyo. One or two. Na bado alikuwa anataka kuendelea. Kwa hivyo sasa hivi amesema hali ngumu ya maisha imemlemea. Kwa hivyo anaomba mtu yote ambaye anaweza kumsaidia saidia aweze kumsaidia kule Uganda. Anajulikana kama Musa.
Unajua mambo ya kuuzazi ni kujipanga. Kwa hivyo kama kujipanga, sidhani kama kuna mtu ataweza taka kumsaidia ama namna gani.
Yes. Hapana, kuna watu wanapenda labda kusaidia watu ambao wako na shida kama hizo.
Hiyo ndio mambo, hiyo ndio ina encourage watu especially, na hii kitu wao inasemekana sana kwamba ukiona watu tajiri, mtoto mmoja ama wawili, lakini una mtu ambaye ana uwezo watoto 16, unashangaa jamani, eh? Unajua vizuri sana una uwezo, unazaa watoto wengi, ni kwa nini? Why is it like that? Tajiri utampata tu watoto wawili watatu maximum, eh? Lakini mtu ambaye ana uwezo 12, 16, 18, ati mtoto anakuja na sahani yake, na hata wewe mwenyewe hauna sahani, eh?
Gidi.
Si huwa anasema tu mtoto anakuja na sahani yake, wewe hauna sahani,
Hapana. Exactly. Ndo anasema mtoto ni baraka.
eh, hata kama ni baraka na una uwezo, why?
Yes.
Eh, alafu sasa hivi unaitisha mchango, wale ambao unataka kukuchangie hao wenyewe wamejipanga, eh?
Ni
Bwana Mulee, watu wajipange.
watu wajipange. E, kweli.